E bwana, mambo vipi mtazamaji wa Bongo T Bongo Touch, natumaini kabisa uko poa na unaendelea vizuri zaidi. Mimi leo nimekudondoshia story inayomuhusu Harmonize pamoja na Diamond Platnumz. Tunafahamu kabisa ya kwamba moja kati ya bifu ambalo sasa hivi linaendelea kati ya wasanii hawa wawili ambao walikuwa wameshibana sana zamani, Diamond Platnumz pamoja na Harmonize, ni kutokana na Harmonize kuondoka katika lebo ama timu nzima ya WCB Wasafi Classic Baby. Lakini hili hapa pia linaweza kuleta tafrani katika mitandao ya kijamii na watu kulizungumzia kwa namna nyingine tofauti zaidi, na watu wakizania kwamba hii bana ni njama tu ya kutengeneza pesa kati ya lebo nzima ya kundi la WCB, ambapo wameweza kujitenga, Harmonize kuanzisha management nyingine ili waendelee kutengeneza dosi, unaelewa tena. Lakini moja kati ya kitu ambacho si kweli na hakina uhalisia ndicho hicho ambacho watu wanadhani kabisa ya kwamba wamejitenga tu na ndio maana Harmonize akatengeneza management mpya. Uhalisia na ukweli ni kwamba Harmonize bana sasa hivi kabisa ana lebo yake mpya ambayo inajulikana kama Konde Worldwide, ambayo kwa sasa hivi kila mmoja anaifuatilia zaidi na kutaka kujua nini ambacho kitajiri, na ni moja kati ya balozi mkubwa sana katika bara lile la Ulaya kwa mziki na vitu vingine vingi ambavyo vinazidi kuendelea. Harmonize anazidi kushuka headline sana katika mitandao ya kijamii akiendelea kukinukisha kinomanoma, lakini moja kati ya kejeli kubwa sana ambayo sasa hivi pia inaendelea katika mitandao ya kijamii ni Diamond Platnumz kuweza kukejeli baada ya Harmonize kuposti hiyo lebo yake kabisa ya management yake mpya ambayo inajulikana kabisa kama Konde M, ambayo iko in worldwide, na akaweza kuweka kama kejeli fulani hivi, akazungumza ya kwamba yeye bana ndiye amemfundisha mtoto kutumia pipi, unaona eh? Alafu pia amemtoa tongotongo. Vipi sasa mtoto yule pale aweze kumkalia design fulani hivi kama anaingilia yale ambayo yeye amemfundisha, na tunafahamu ni kweli Harmonize mwenyewe katika ule wimbo wa Never Give Up alielezea yote ya kwamba moja kati ya mtu ambaye alimshika bega na kumuongoza njia na kumtia ujasiri ni Diamond Platnumz, na anamheshimu pia vile vile leo, kesho na kesho kutwa. Hayo aliyazungumza ya kwamba hamna kitakachobadilika juu yao, lakini heshima itaondoka kwa sababu Diamond Platnumz hataki kujishusha na hataki kabisa kuamini ya kwamba mtu aliyemfundisha maisha ndiye anakuwa msaliti kwake na kuwa moja kati ya mtu ambaye atakuwa ni pingamizi kubwa kwake, ukiachilia mbali King Music ambayo ilikuwa ndio moja kati ya lebo ambayo ilikuwa inashindana kikalikali zaidi na Diamond Platnumz. Lakini pia sasa hivi Harmonize amekuwa ndiye moja kati ya mtu ambaye anamuumiza sana kichwa Diamond Platnumz na kujiuliza leo kesho nifanye nini, na kuumiza kichwa zaidi ubunifu. Na pia tukumbuke kabisa kwamba Harmonize alikuwa ndiye kifungua mimba kabisa wa kwanza katika lebo ya WCB kwa Diamond Platnumz ambaye alimpa shavu kinomanoma. Sasa ni bayana kabisa kwamba huenda star na nyota wa Bongo Flava Diamond Platnumz na Harmonize wakakosa kupatana tena. Yaani hii inamaanisha ya kwamba hawataweza tena kushirikiana na kushare tena chakula cha mchana, dina, lunch wala nini. Hawawezi kukaa kula na kupakuliana jamani. Sasa hivi kila mmoja atakuwa anafanya tu mambo yake ikiwa kabisa hawasapotiani tena kwa namna moja ama nyingine, na kejeli ambazo zinazidi kuendelea, Diamond Platnumz akizungumza kabisa ya kwamba moja kati ya msaliti mkubwa sana kwake ambaye hajawahi kutokea lakini sasa hivi ametokea ni Harmonize, na inamuuma kinomanoma kwa sababu yeye ndiye alimfundisha maisha. Hamna anayebisha kwa hilo hapo. Ni kweli Diamond Platnumz ni moja kati ya mkaka ambaye alimfundisha maisha Harmonize na kumuonyesha jinsi ambavyo anatakiwa kuhaso katika industry nzima hii hapa ya music. Lakini imekuwa kama design fulani hivi ndio hivyo tena, amemkacha jamani, amebakiwa na Rayvanny tu, lakini Rayvanny bado ana akili za kitoto, tunaweza tukasema hivyo kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu bado hawajajua ni jinsi gani ya kuhaso na kutafuta maisha. Lakini Harmonize alikuwa ni mtu mzima mwenzie Diamond Platnumz, anajua ubunifu na kiukweli katika uimbaji bwana, na nguvu ya kuimba na uwezo mkubwa sana alikuwa nao Harmonize, na hii hapa ndio maana inamteteresha sana Diamond Platnumz kwa sababu anaamini kabisa hivi soon tu Harmonize ataenda kuishinda WCB kwa sababu ana nguvu na kipaji fulani hivi so unique ambacho kinamfanya watu wamkubali sana sana, na ndio maana Watu walianza kumsupport tu alivyotoa ile Never Give Up, watu wakaamini kweli kuna mtu ambaye anakuja kwa kasi sana ambaye atashindana sawa sawa na Diamond Platnumz, na alikuwa si mwingine, alikuwa ni Konde Boy huyo, Jeshi Music kabisa, mtu msafi, baby mama yake ni Sara kabisa, mdada ambaye anazidi kumweka na shine hapa in town. Na ni kweli kabisa moja kati ya mtu ambaye anamsupport vilivyo Harmonize ni Sara, baby mama wake kabisa, na ndio maana watu wanafunguka na kuongea mengi sana ya kwamba siku tu Harmonize akitokea akiachana na Sara basi hata umaarufu wake utapotea, lakini hii si kweli wala haina uhalisia wote, kwa sababu Harmonize sasa hivi ana ubalozi sehemu nyingi sana na watu wakimsupport kwa namna moja ama nyingine. Hata mafans sasa hivi kwake wamekuwa wengi kinomanoma, ingawa tunafahamu kabisa ya kwamba moja kati ya timu ambayo ni kubwa sana na inatetea kundi la WCB ni timu ambayo ya Diamond Platnumz, huwa inamsupport sana Diamond Platnumz na kundi zima la WCB, hivyo hawakubali kabisa kupitwa wala hawakubali Harmonize amshinde Diamond Platnumz. Lakini ndivyo ilivyo sasa hivi, ugomvi ama bifu hili la Diamond Platnumz na Harmonize limekuwa kubwa zaidi, na hii imeibuka pale ambapo tu Konde Boy ametoa ile lebo ya management yake mpya sasa hivi na ya kazi zake zote, yani lebo yake ambayo inajulikana kama Konde M ambayo iko in worldwide. Jamani, sasa hivi mambo ni moto, mambo ni fire. Mimi nilishakwambia kabisa kwamba mambo ni mengi sana, lakini ni muda tu mchache. Hivyo basi funguka uzungumzie lolote juu ya story hii hapa ambayo nimekusogezea. Wewe unahisi ni kweli kabisa ya kwamba Harmonize na Diamond Platnumz hawatakaa wapatane tena? Na ukiangalia kabisa sasa hivi moja kati ya kitu ambacho kinaendelea sasa hivi katika mitandao ya kijamii ni hilo beef, kila mmoja akizungumza. Sasa hivi ile timu ambayo ilikuwa ina support kazi za Harmonize na Diamond Platnumz sasa hivi zimejigawa. Kuna ambao ni timu Harmonize na kuna ambao ni timu Diamond Platnumz. Wewe unahisi ni timu gani ambayo itakuwa inakinukisha kinoma noma? Na tusisahau soon tu Konde Boy mgahawa in streets unaingia, na ni moja kati ya kitu kizuri sana ama ubunifu mkubwa ambao Konde Boy ameufanya ambao utamsaidia yeye hapo na jamii nzima imuunge mkono. Tunafahamu kabisa moja kati ya mafansi ambao watakufanya wewe ukinukishe kinomanoma kwa kila unachokifanya, hata kama ni katika biashara ama ni kitu gani, sana sana kwenye upande huu wa sanaa ni jamii. Na Konde Boy amewekeza sana katika jamii kuwasaidia mamachinga, wafanyabiashara kupata vitambulisho vile, na pia vile vile ameweza kujitoa kabisa mwanga na kusema ya kwamba atasaidia wote wale ambao wanalala bila kutupia chochote chini ya pua. Kwa hiyo akaamua kabisa sasa hivi bana atakuwa anatembea na Konde Boy mgawa street, anawasaidia wale ambao hawana kabisa. Si kwamba eti wewe tu uende ujiekee pale sahani uamini kabisa ya kwamba utapata chochote, no, anaangalia wale ambao wanalalaga street. Na tukumbuke anawafahamu vizuri sana kwa sababu amepitia hayo maisha, amehaso kinomanoma, ameteseka. Kwa hiyo anajua wapi atapata watu ambao wanahangaika, wanateseka, hawana pa kulala, hawana mavazi, hawana pia vile vile na malazi ya kuwasaidia hata wakidhi mahitaji yao yale ya muhimu zaidi. Ndio habari ya mjini sasa hivi jamani. Konde Boy anakinukisha kinomanoma, na Diamond Platnumz pia naye anajitahidi sana sana kuhakikisha kabisa ya kwamba anamfunika, na ameshasema kabisa ya kwamba jamani, mtoto yeye ndiye alimfundisha kunyonya pipi. Sasa itakuwaje mtoto huyo hapo bana sasa hivi aweze kushindana naye? Ni kitu ambacho hakiwezekani, maana yeye ndiye alimuingiza kwenye game. Kwa hiyo atahakikisha kabisa ya kwamba anampiga chini. Mimi sijui ni mbinu gani ambazo Diamond Platnumz Chibu Chibudenga atatumia ili ahakikishe kabisa ya kwamba anamlaza chini ya Harmonize, Konde Boy wa watu, Jeshi Music, mtu msafi kabisa na mbadi pia, kwa sababu vitu anavyofanya sasa hivi ni moto, ni fire. Atatumia mbinu gani ili ahakikishe kabisa ya kwamba Harmonize ampiti kwa namna moja ama nyingine? Mimi sijui atatumia mbinu gani. Wewe unaweza ukafunguka pia vile vile ukasema nini ambacho unahisi Diamond Platnumz hatakitumia ili kuhakikisha kabisa ya kwamba anamdondosha chini Konde Boy. Itakuwaje jamani? Ile beef limekuwa zito sana. Ukiangalia jinsi ambavyo Konde Boy na Diamond Platnumz walivyokuwa wanaenjoy na kulaugh kila kitu, wakishare, wakizunguka hapa na pale, wakifanya vitu vizuri. Hata ukiangalia katika mziki ambao wameshare Diamond Platnumz na Konde Boy ukafanya vizuri zaidi ni Kwangwaru. Na Kwangwaru pia imekuwa ni mziki fulani via mawimbo ambao umempa Harmonize pia kujulikana zaidi na akapata awards pia katika YouTube, lakini bado tu amesahau hayo yote jamani, fadhila zote vipi Konde Boy anafeli wapi? Lakini ndio maana Diamond Platnumz amesema atahakikisha kabisa ashindani naye. Kwa nini amshinde bwana? Na kati ndiye kamfundisha mbinu zote, kila kitu. Na ni kweli moja kati ya mtu ambaye amemfundisha Harmonize vitu vingi zaidi ni Diamond Platnumz, lakini unyonyaji ambao ulikuwa unaendelea pale katika lebo ile ya WCB ndio ilimfanya Harmonize akache. Sidhani kama Ukweli katikati ya hayo ambayo yanaongelewa, kwa sababu kama alikuwa anataka vipi naye apate maendeleo angefunguka tu na kusema. Mimi nahisi vile ambavyo watu wanafunguka katika mitandao ya kijamii ya kwamba mwanamama Sara ndiye amekuja kwa kasi zaidi akampa kiburi Harmonize, basi mimi naamini kabisa ni hivyo, ni uhalisia kabisa ya kwamba Harmonize amepata kiburi kutokea kwa mwanamama Sara ambaye sasa hivi anamwakisha kinomanoma na kumweka mjini, alafu ana stay cool. Mimi sijui itakuwaje, lakini mambo sasa hivi yamekuwa ni fire, mambo ni moto. Usisahau kudondosha comment yako kuhusiana na historia ambayo nimekudondoshea, utakuwa umetisha kinoma noma. Mimi nilishakwambia kabisa, endelea kutouch na sisi kwa sababu East to West, Bongo Touch the best. Mimi ni Ania, na ukiniita hivyo unakuwa umetisha kinoma noma, alafu unakuwa pia umesaundi mzuka. Kesho nao pia ni siku takudondoshea mastori mengine mengi ambayo yanazidi kumake headline sana katika mitandao ya kijamii. Bye bye.